Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari the Boss Lady pamoja na Juma Lokole na Tanasha Donna Oketch.
Juma Lokole Okay.
E bwana, tumetoka kukuletea story kwamba Wambea bwana waliweza kumpelekea story Zari the Boss Lady na kumwambia kwamba vipi Zari the Boss Lady, Tanasha naye kaleta mtoto, unajisikiaje huko ulipo?
Una hali gani?
Una hali gani
Au unaugulia?
Au unaugulia?
Okay.
So Zari the Boss Lady akaja akajibu kwa kusema kwamba asante kwa umbea, wacha nijinyonge basi, learn to mind your own business. Mwanaume si ana watoto wengine, akasema shake my head. Unaona? So Zari the Boss Lady design kama ameweza kujibu kwa hasira.
Kwa hasira.
Yeah, watu wengine wakasema kwamba inawezekana Zari the Boss Lady hii swala limemchoma.
Hajapenda ujio wa Tanasha.
Mbona amejibu kwa hasira hivi?
Kwa mind.
Mbona amemind?
Okay.
Lakini lazima mtu unapoenda kuambiwa kitu ambacho ni cha kinafiki, lazima
na wewe ujibu naye jibu lako lile la kinafiki nafiki.
Jibu lako liwe la kinafiki nafiki. Kama vile ambavyo nani Harmonize alivyopelekewa swala lile la sijui Diamond kafanyaje?
Ilikuwa kakopi sijui kakopi.
Kakopi, eh? Ilikuwa ni swala zima la kukopi, eh?
Alikuwa Kakopi si ni nini video akaambiwa kwamba hivi inatokeaga.
Kuna ile nyingine.
Ya Harmonize
ile sijui unataka mimi nifanye fanyeje sijui nini.
Si ndio hiyo hiyo inatokea, unataka mimi nifanyeje, ndio akasema hivi inatokeaga.
Kwamba unataka mimi nifanyeje.
Unataka nifanyeje? Unataka mimi nifanyeje sasa yani?
Okay. Sasa kwa mtu akikuletea bwana umbea wa kijingajinga, lazima naona jibu kijinga.
Naona jibu kijinga.
Sasa Juma Lokole bwana akaona ile kitu.
Okay, akatembea nayo.
Aka screenshot, Aka screenshot alafu akaja akaweka kwenye akaunti yake Instagram na kusema kwamba kumekucha.
Mambo ni mazito.
Tanasha na Zari. Si unajua hawa ndo watu ambao wanawaposti pia sana.
Sana mara kwa mara. Alafu Juma Lokole huwa anapenda mambo ya hivi, majibizano ya hivi. Anapenda sana, anakuambia mimi napenda sana watu wakiwa wanaachana, wakitukana tukanana mitandaoni, yani kwake ndo burudani.
Hapa anasema kwamba anayeteseka ni Hamisa, yeye ndo yuko hapa Bongo, lakini kama yupo Mask, alikuwa sawa, lakini kama yuko Muscat, jamani ni mbaya sana.
Yuko Bongo lakini anachukua mbele yuko Uarabuni huko.
Muscat. Kwa sasa kwamba tunateseka wa Mbeya, Zari anajua kila kitu na familia ya Diamond wanamheshimu na kumpenda Zari, ndio maana tunaona ametua Bongo kama hakuna kitu. Yani no Wasafi, no familia iliyoenda kumpokea. Hivi amjiulizi baba katoa gari kwamba hivi amjiulizi baba katoa gari lazima maana ni mtoto. Anasema kwamba baba katoa gari ni lazima maana ni mtoto. Maana mtoto ni wake. Anasema mlitaka apande daladala mkiwa wa Mbeya lazima mjiulize, mbona familia imetulia majumbani kwao, haijaenda kuwapokea na taarifa wanazo. Maana akasema hakutaka media, sio kweli. Media vumbi. Anasema kwamba tatizo ni nyota jamani. Anasema povu lake Utazania anakagua gwaride la Kisarawe.
Nani sio? Zari, Tanasha.
Eti vumbi lake miguuni kama anakagua gwaride la Kisarawe.
No, ana Kisarawe. Jamani, watu na mambo. Kwa watu walimkagua hadi miguuni.
Anasema eti sasa kwa alikuwa kwenye ndege vumbi linatoka.
Si ndio hapo sasa tatizo nyota. Nyota gani sasa tena?
Hapo anasema eti kwamba Diamond na ile familia hawampendi kwa sababu kama walikuwa wamepewa taarifa, mbona kuna nili Ndani kuna
Wakwenda kumpokea. Maana ukishaona hivyo unaweza kutafakari huyu atakuwa ni timu Zari au atakuwa ni timu Hamisa au atakuwa kwa maana yake unajua kwamba mtu anaandika hivi ni timu Zari huyu, maana yake moja moja.
Ni timu Zari. Sababu anasema kwanza Zari anaheshimika na kupenda kwenye ile familia.
Yaani maana yake ni timu Zari, yeye anasimama kumtetea Zari the Boss Lady kwa nafasi yake, anaona kwamba Zari yeye anakula hivi, Zari yeye anapata burudani, Zari kwa maana yake ni timu Zari.
Zari.
Kwa lazima atampinga, hata kama ingekuwa ni Hamisa angepingwa, Tanasha pia akapingwa. Kwa hiyo huwezi kumbishia.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba hapo Zari anaongea tu ila roho inamuuma, anapenda aonekane peke yake kwenye picha. Kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba sio kweli, Zari ana taarifa zote na anawapenda tu, kwamba na anawapenda tu watoto wote wa Diamond Platnumz. Sema wabongo.
Ndo aga mnakuza mambo maneno maneno mengi sana. Huyu taarifa zote anazo na mtoto kaagizwa, Tanasha hajaja. Kwamba na mtoto kaagizwa, Tanasha hajaja.
Kwa mtoto ndo katangulia.
Ila Tanasha hajaenda pale nyumbani kwa Mondi.
Wakati si mabegi yako kwa Mondi. Jamani.
Huyu anasema kwamba pambania wa kwetu na mama yake waende mjengoni. Haya ya Zari na Tanasha yatakuumiza kichwa. Maana anasema kwamba maana mratibu wa hizi mambo ni Zari the Boss Lady.
Ndo kafanya yote hayo.
Mratibu wa mambo ni Zari the Boss Lady.
Jamani, watu wanaombaga vyeo.
Kwa sababu kwamba umbea umepoa sana. Aisee, bora tu Zari the Boss Lady. Si eti Juma.
Kwa wanataka jamani.
Huyu mwingine anasema kwamba umeona
Kwa manake timu Zari wana nguvu sana, kwa eti hapa amepoa sana, kutafikiri hatujui kama amekuja na nini. Lakini yule hataki, unajua mtu mwenyewe yani Tanasha sio mtu hapendi mambo ya kiki nini zile shofu nini nini nini. Kwa ni mambo hatari sana. Sema yeye amekuja kwa shughuli zake, akasema kwa sababu anaenda huko TZ, acha niwapelekee mtoto wao. Kwa hiyo sio kwamba eti umbea umepoa, mtu mwenyewe tu hataki hayo mambo.
Kwa sababu kwamba wanamchokoza wenyewe Zari Manyota. Kwa sababu kwamba kesho tusubiri Insta live ya Zari akitoa vichambo. Kwa sababu kwamba kiboko ya Watanzania Mama T. Kwa sababu kwamba Tanasha kaonekana kama anajiandaa kulia. Eti Tanasha hapa anaonekana kama anajiandaa kulia kweli jamani.
Jamani, watu wana mambo.
Kwa sababu kwamba anapenda sana Zari the Boss Lady. Kwa sababu kwamba leo hatulali, weekend itakuwa tamu hii. Anasema kikubwa bando tu.
Bando lako ndo itakuokoa.
Kwa sababu kwamba anamchokoza tu Zari. Si sasa walitaka afanyeje, na alishasemaga kila kitu marudio kutoka kwake. Sasa hapo cha ajabu ni nini? Na yeye ndiyo kaanza kuja na wengine wakafuata. Anasema kwamba leo mwingine anasema kwamba hicho Kiswahili sasa cha Zari. Kwa sababu Zari unajua ameandika kwamba mwanume si yuna watoto wengine.
Ni
Eti wanaume si yuna watoto wengine.
kwa watu hawajakielewa Kiswahili.
Kwa sababu kwamba karibu Tanasha utakutana na Final Say.
Mama Dangote
Anasema bila kumsahau Yuda Iskarioti, na kikubwa zaidi utakutana na Nyange Family.
mpya.
La tatu na la mwisho, kesho asubuhi wafanyakazi wa madam watafua mashuka. Jamani. Anasema kwamba maana leo lazima pachimbike.
Watu waga nafikiria tu hao yani.
Yani,
Dunia iliko sasa hivi nini wafikiria hata mambo mengine, labda tutegemee, labda anaweza tutegemee labda Diamond akakupeleka studio mkaenda kufanya kazi tena nyingine.
yani
Wanachofikiria wenyewe ni kwamba kwichi kwichi tu si ni nini ya ile hapo yale watu wanafanya yani kawaida tu yale, mbona shazoeleka.
Kwiche kwiche. Kwa sababu kwamba misa wangu Madara anaona kama Kariakoo tu. Kwa sababu kwamba wachana na Zari nyie, endeleeni kwenye cheap free bando zenu. Kwa sababu kwamba leo ukikosa bando unapitwa na mengi sana. Kwa sababu kwamba tulie kidogo, huyo bibi Tanasha ndo saizi yake sasa. Kaa. Kwa sababu kwamba udaku haupendi uvivu, silali leo. Kwa sababu kwamba
Jicho kavu.
kwa sababu kwamba msusi wa kujitegemea popote ulipo ndani ya Dar es Salaam na kufuata kwa gharama nafuu zaidi, karibuni. Kwa sababu kwamba akinyonga kwa nini kwamba akijinyonga kwani ni anasema kwamba akijinyonga kwani yeye ni wa kwanza.
Zari sema kama acha nijinyonge. Asante kwa umbea, acha nijinyonge.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.